Ni wasaa mwingine tena mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club. Tunakutana tena katika sehemu ya 11 ya riwaya yako pendwa ya Taji la Mateso, iliyotungwa na kuandikwa na mtunzi Zuberi Maruma kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba za simu 0743 217 523. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na huku YouTube kwa jina hili hili la Simulizi Club. Na hii ni hatua ya 11. Unafanya nini tena Isaac? Umekuwaje lakini wewe? Anita alihoji huku akishangaa lile jeraha mkononi. Damu bado zilimchuruzika. Zinja akajinyanyua na kuchukua nguo iliyokuwa haivaliwi, akaichana na kumfunga katika jeraha lile. Usiwe na jazba mtoto, jua lazima uwe makini, la sivyo utateketea. Ukifikiria kulipiza mavisasi sasa hivi utafanikiwa katu. Zinja alimsihi maneno yale yakamwingia Isaac. Anita akadakia. Tena ungesubiri uwe mkubwa ndo ulipize hilo. Kwa sasa soma kwa bidii, uje uwe polisi wakamate wote wanaotaka kukuua, au soma uwe hakimu wa hukumu kifo. Sawa mtoto mzuri? Sawa dada. Sasa ukitoka hapa utaenda kuishi wapi? Zinja akahoji. Nitaenda kuishi kwa mwalimu wangu kule. Kwa Baba Mary sitarudi kwa namna moja au nyingine, lazima watakuwa wanahusika kwa wale wanaoitamani roho yangu. Sawa, kesho tutakupeleka na kukabidhi kwake. Nawe dada, kipi kilichofanya mpaka nawe utake kuuawa kikatili kiasi kile? Aratani aliuliza. Anita naye akaanza kusimulia. Pale nilipomuona kwa mara ya kwanza nilimtilia shaka. Baada ya kuja kazini kwangu. Nani huyo? Na unafanya kazi gani na wapi? Kama kawaida yake Zinja akampachika maswali Anita, ikabidi aanze kujielezea. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya ununuzi na usafirishaji madini iliyopo katikati ya mji imilikwayo na Mr. Director. Wow, umeula! Mr. Director bosi wako? Da! Kama kawaida yake Zinja akaropoka. Anita akatabasamu na kumuoji. Nyie mnamjua Mr. Director? Kuna mtu asemjua huyo muhindi hapa kijanjani? Zinja akazidi kujieleza. Ya, huyo ndo bosi wangu. Kwa nini sasa ataki kukuua we mfanyakazi wake? Kosa langu kaka Zinja. Juzi alikuja mteja ambaye ni yule Zidu alokuwa naye kwenye gari, akahitaji kuonana na bosi. Mimi nikampigia bosi akaniruhusu nimwambie aingie. Zidu akaufuata mlango. Ile anafungua mlango si nikaiona bastora. Niliogopa kwa kweli. Akaingia. Alipotoka alinifuata. Nilionyesha wasiwasi, kwa bahati akagundua nilichoogopa, ila ile silaha yake akaitoa na kuniambia nisijali, wana Apollo ni lazima wawe nazo kujilinda. Akaniambia wazi ameuza mzigo, akanionyesha na hundi milioni 20. Nitumie naye akachukua namba zangu akiahidi jioni angenitafuta, akaondoka zake. Kuondoka kwake tu kukazalisha maumivu, nikajikuta nimempenda na nikatamani hata angeniachia namba zake au hata angenipigia muda ule. Mapenzi bana ni ya ajabu. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo alivyozidi nikaa kichwani. Nikajikuta nakaa pasina raha. Sio hivyo tu, wivu ukanivaa. Nikahisi atapata mzuri zaidi yangu, akatumia naye zile pesa. Nikajikuta nakosa sasa amani. Wakati nikiwa katika mawazo yale, ghafla bosi akatoka. Kwa kuwa nilijua kila mteja auzaye madini pale lazima namba zake huacha pale. Zidu kwa kuwa alikuwa ni mtu wa mwisho, nilijua lazima nitapata namba zake katika faili lile la wateja. Nikaingia, nilipocheki sikukuta jina lake. Nikashtuka kwa hilo. Ila wakati nikiwa nimekata tamaa, chini nikakuta faili lingine lililoandikwa secret file, yaani karabasha la siri.
Nikatamani kujua ndani kuna nini. Kosa hilo. Ndani nikakuta jina la mteja wetu mmoja ambaye alimtapeli bosi, naye kaandika lazima afe. Na chini tiki tena ya wino mwekundu. Alafu chini kabisa kukawa na jina la Zidu, namba zake na mahali anapoishi. Kwa uelewa wangu nikajua naye bosi alitaka muue. Nami nikawa tayari kumsaidia. Nikakimbia na faili lile mpaka katika ice. Nikaelekea huko Zidu anapoishi. Nilipofika stendi, nilishuka nikampigia simu, ambapo dakika 5 baadaye alikuja, tukaenda kwake. Alinionyesha kunielewa na kuapa kupambana na Mr. Director. Kumbe ni mtu wake. Usiku ule akanitumia alivyotaka yeye. Akanipa ahadi nyingi. Usiku ule tukalala, nikihakikisha nimemridhisha. Ila asubuhi kuamka, nikajikuta nimefungwa. Zidu hakuwa yule. Hapo nilipomwona Zidu mwingine, Zidu katili mwenye roho mbaya asiye na huruma. Akiwa akanifunga vile vile, akanibeba na kwenda kunikalisha siti ya nyuma. Sikuweza kufurukuta mimi. Akatoka na kurudi ndani. Aliporejea alikuwa kambeba Isaac akamtupia garini. Safari ya kuelekea ofisini ikafuatia, ambapo bosi alipanda. Alifurahi kuniona, akanisema sana. Japo nilimwomba msamaha, akunisaidia. Wakaja nitupa huku kabla ya nyinyi kutuokoa. Asanteni sana. Pole sana dada Anita. Isaac akampa pole. Pole sana dada. Kabla hajaitikia, watatu wale nao wakatoa pole zao. Asanteni sana. Sasa wewe nao waenda wapi? Na unajua maisha yako yapo hatarini? Kwa nini tusiishi wote? Sina mke ati. Zinja akajaribu kumchobeza. Aka, uishi na mimi wewe? Mimi narudi zangu kijijini, nimejenga nikasimamia mashamba yangu, mdogo wangu si tutaenda? Anita aliongea kwa upole akigeuza kichwa kumwangalia Isaac. Hapana, siwezi kwenda kuishi kijijini. Mimi nataka nikaishi na Madam Jeni, nisome niwe polisi, niwakamate wanaotaka kuniua. Isaac alikataa. Wote walibaki wakimshangaa kwa msimamo aliokuwa nao. Waliendelea kupiga stori mpaka usiku walipowasha moto na kuota. Tazani alileta matunda walikula. Tazani hakupenda kuua eti. Nyama hilo alipinga. Usiku ule ulikuwa mzuri kwao. Asubuhi kulipopambazuka, wakaja kupokewa na wenzao. Wao wakaingia katika gari, akiwemo Zinja na Aratani. Gari ile ya porini ilikuwa ndogo, haikutosha, hivyo Tazani akabaki. Tuanzie wapi? Kijiji cha Mwaseka kipo njiani tu, wakati waelekea tauni ndo nyumbani. Zinja akawasha gari. Masaa mawili walikuwa ndani ya kijiji hiko kilichokuwa nje kidogo ya mji. Anita akashuka akishukuru, safari ikaendelea. Sasa walikuwa wakielekea katikati ya mji kwa mwendo wa kasi, wakitegemea nusu saa kuingia jijini. Moyoni mwa Isaac kulijaa amani. Alitamani kukutana tu na madamu wake amsimulie kilichomkuta. Sasa alijua kwa madamu ataishi kwa amani, hakuwa na shaka na madamu wake yule, kwani upendo alishaanza kumuonesha kabla. Akajikuta akitabasamu mwenyewe ndani ya gari. Taratibu akaanza kuingia mjini, ambapo walipokelewa na shamra shamra mtaani, picha ya Mr. Alex ikiwa ukutani, juu pakiwa na maandishi, mpeni kura, anafaa kutuongoza jimbo letu. Da, huyu mzee Alex atapita, ana roho nzuri sana, Zinja aliongea akitazama lile karatasi lilobandikwa. Tena si ndio yupo kwenye chama tawala, lazima apite. Muda wote Isaac alikuwa kasinzia. Ghafla akazinduka na kutupa macho nje, si akaliona lile karatasi. Mungu wangu, baba anagombea ubunge, nimekwisha mimi.
Akajikuta mwenyewe tu kazungumza kwa sauti. Umekwisha? Baba nani? Wote wakauliza kwa pamoja. Huyo Mr. Alex ndo yule nilowaambia. What? Wote walishtuka basi na kuamini kile walichokisikia. Kasheshe. Kitu chenye ncha kali kikachoma katikati ya moyo wake baada ya kuona picha ile. Simanzi ikamvaa, kumbukumbu zikatiririka katika fikira zake. Akakumbuka mateso mtu yule aliyokuwa akimpa, jinsi hata alivyochanachana hata daftari zake. Yule si mtu mzuri, afai kuwa mbunge, afai kuongoza hata jimbo letu. Akaongea kwa sauti ya upole, yamkini kama alikuwa akizungumza mwenyewe, ila kwa sauti yake ilipenya mpaka kwa wale wawili waliokuwa pembeni yake, dereva Zinja na Arwatan. Kweli yasemayo kama ndo huyu, mbona makubwa? Arwatani akatamka. Bati ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Nje anajifanya mzuri, anatoa misaada, anaonesha kujali watu, kumbe ni bonge la nyoka. Chui alovaa ngozi ya kondoo. Usiwaze dogo, soma kwa bidii, mbona yataisha tu. Zinja alimtia moyo, safari ikaendelea. Isaac akaonesha njia mpaka nyumbani kwa Madam Jeni. Walifika kwa bahati nzuri, walikuta mlango wazi, wakaugonga. Baada ya dakika chache zikasikika nyao za mtu na kitasa kikifunguliwa. Hawakuwa na shaka kwamba afunguaye ndo Madam Jeni mwenyewe. Ilikuwa ni Jumamosi tulivu kama wikendi zingine. Ni siku ambayo mwanadada huyu alipenda kuitumia kufanya usafi katika nyumba yake ile pamoja na kufua, ila siku hii ilikuwa ni tofauti na Jumamosi nyingine. Hakuwa na raha na hakujua kwa nini anakuwa katika hali ile. Isaac, jina hilo alikumtoka kichwani. Wiki nzima iliyoisha mtoto yule hakuonekana shule na hakujua sababu ya kutoweka shule. Alishanusa harufu ya mateso ya mtoto yule. Kivipi eti roho itulie? Alikumbuka kuwa jibu alilopewa na Brighton Alhamisi baada ya kumtuma aende kwa wazazi wake kuuliza kwa nini mtoto haji shule, aliambiwa akachukuliwa na bamdogo wake. Kama kweli, kwa nini huyo bamdogo wake asije mchukulie uhamisho au kampeleka private? Majibu ya maswali yale yakamfanya madamu wikendi ile imwangukie vibaya. Alijua au alihisi lazima tu mtoto yule atakuwa kwenye matatizo. Alijishangaa moyo wake kuteseka kwa ajili ya mtoto yule. Wakati akiwa katika dimbwi la mawazo, ghafla kugongwa kwa mlango, akijua pengine ni mashoga zake. Akaacha kufua na kufuata geti akalishika. Kolea na taratibu akaanza kufungua geti lile. Ahmadi alichokiona hakuamini. Alihisi pengine macho yake yanamdanganya. Isaac na vijana wawili Zinja na Aratan walikuwa mbele yake. Isaac hakuweza kuvumilia kumkumbatia madamu wake yule. Machozi ya furaha yaliyochanganyikana na ya uchungu yalimchuruzika. Wanataka kuniua madamu. Kwa sauti ya upole Isaac akazungumza, sauti iliyopaa mpaka katika ngoma ya sikio la madamu yule. Madamu akahisi amesikia vibaya. Akamwachia kwanza Isaac, akamwangalia kwa macho ya mshangao, pasi na kuamini kile alichokisikia. Una sema wanataka kukufanyaje? Madamu akahoji. Wanataka kuniua madamu, Isaac akarudia huku akilia. Kukuua? Kina nani hao? Mimi siwajui madam. Sijui nimewakosea nini mimi. Basi mwanangu usilie. Karibu ndani tuzungumze. Madam ikabidi awakaribishe ndani sebleni ambapo aliwaandalia chai ya maziwa na mikate. Baada ya kumaliza kunywa ndipo alipokaa chini kuzungumza yalomtokea mtoto yule yatima.
Ehe, Isaac, nielezee sasa kilichokupata mdogo wangu. Wiki nzima hujaja shule. Ikabidi Isaac aanze simulia kile kilichotokea toka alipotembelewa na yule aliyejitambulisha kama baba mdogo wake, kumbe muuaji. Madamu alisikitika sana. Kumbe mawazo yake yalikuwa sahihi. Huyo mtu unaweza kumtambua tukamshtaki? Na hiyo nyumba unaikumbuka? Madam Jeni akauliza. Ila Arwatani akadakia. Haina haja. Tuachane naye tu. Kwenda kumshtaki ni kuzua mengine. Ila ninachohisi familia ya mheshimiwa inahusika. Kweli, wote wakaitikia. Sasa tunafanyaje? Cha kufanya, mtoto asome, mimi nitaishi naye akiwa kwangu. Akikuwa atajua cha kufanya, nitamsomesha, nitamvisha. Wote walifurahi. Zinja na mwenzake wakaaga wakiwa na uhakika wamemwacha sehemu salama. Madam Jeni alijitahidi kuwa mwongeaji kwa kumfurahisha Isaac kusudi asipate muda wa kuwa na mawazo. Akamnunulia daftari mpya na sare mpya za shule. Jumatatu wiki iliyofuatia Isaac akarejea shule. Shule ile ile alokuwa akisoma mwanzo. Sura ya 7. Sheraton Hoteli. Ni moja ya wapo ya hoteli kubwa iliyokuwepo katikati ya jiji lile, katika ghorofa ya 3, chumba namba 5. Ndani ya chumba kile ilisikika minong'ono ya kimahaba. Watu waliosema penzi la wizi ni tamu hawakukosea. Na sasa wapenzi wale ambao ni Binema na Mwalimu Gibson lishaota mizizi. Hazikupita siku mbili bila kukutana na kuridhishana mioyo yao. Na pindi ukiingia katika usaliti, lazima kuwa na mabadiliko. Ndiyo, hata kwa Binei mabadiliko yalikuwepo. Mabadiliko ambayo yeye mwenyewe hakuyajua, hakujua kama kabadilika. Mumewe Mr. Alex ambaye kwa kipindi hicho alikuwa bizi na kampeni ya kugombea ubunge baada ya chama chake kumpitisha, si kwamba hakuiona mabadiliko ya mkewe, la hasha. Ila yeye alijaliwa subira, alisubiri kipindi kile cha mpito kipite ndo aanze kufuatilia masuala ya mkewe, japo alijua mkewe anamsaliti. Binei wala hakujali, alifurahia ubizi wa mumewe na kutumia kubanjuka na mwalimu yule. Na leo hii walikuwa ndani ya hoteli ile ya kifahari wa kila raha. Mpenzi, nikuulize kitu, Mwalimu Gibson akauliza huku akiwa kalalia kifuani. Na mlimwenda yule wakiwa kama walivyozaliwa. Niulize tu bebi, Binei akatamka kwa sauti aloitolea puani, sauti ya mahaba, sauti iwezayo hata kumtoa nyoka pangoni. Atazame ni nani aitoe sauti ile. Ulisema Isaac kachukuliwa na baba mdogo wake? Sasa hivi yupo wapi? Binei akashtuka kwa swali lile. Ni kama kulitegemea na pia kupendezwa nalo. Eti akakunja sura kuonesha chuki zake waziwazi, kisha akafungua mdomo lake. Sipendi mai, unaniuzi sasa. Kwani lazima uzungumzie huyo mtoto? Sio hivyo lavu, ila Binei akauliza akinyanyua mapajani kwa shabi yule. Nimekuuliza hivyo mpenzi, kwa kuwa leo Isaac kaja shuleni tena kapendeza kinoma. Unasema? Binei akauliza pasina kuamini kile alichokisikia. Mshtuko aliouonesha hata Mwalimu Gibson mwenyewe ulimshangaza. Ndiyo, leo Jumatatu Isaac kaja shule tena akaletwa na ule Madam Jeni, na wakati wa kuondoka akampandisha kwenye gari yake, hawa wakaondoka. Ndo maana nikakuuliza, au yule madam ana undugu na yule mtoto? Mwalimu Gibson akazidi kumsikitisha, ila katu Binei hakuamini kile alichoambiwa. Una uhakika ni yeye? Hapana, si kweli bana, utakuwa umemfananisha. Binei alikataa kata kata. Mwalimu Gibson akaachia kicheko, kicheko cha dharau. Ina maana mimi simjui huyo Isaac? Au tena kaja na daftari zote mpya. Subiri kwanza, hebu ngojea. Binei akamstopisha na kuvuta pochi yake iliyokuwa pembeni ya kitanda.
Akatafuta namba ya mumewe na kumpigia simu, ikaita na mara ikapokelewa. Mume wangu, una uhakika yule mtoto alikufa? Binei aliuliza pasi na kumjali yule mwalimu aliyokuwa pembeni yake. Akiyapapasa mapaja yake taratibu, Mwalimu Gibson alishtuka. Mtoto? Mtoto yupi? Upande wa pili ukauliza. Si Isaac, mbona sikia yupo hai? Unasema eti Isaac yupo hai? Mzee Alex naye akauliza pasi na kuamini. Ndiyo mume wangu, kuna mtu kaniambia Isaac yupo hai, tena leo kaonekana shuleni. Nakuja sasa hivi hapo nyumbani. Mzee Alex aliongea na kukata simu. Binei naye bila kupoteza muda akajinyanyua haraka haraka na kuanza kuvaa nguo zake. Bado Mwalimu Gibson alibaki katika hali ya sintofahamu. Hebu nieleze, kuna nini kinachoendelea dhidi ya huyo mtoto? Kwa sasa siwezi kukueleza kitu. Ngoja niende nyumbani nikaonane na mume wangu. Nitakutafuta na kukueleza kila kitu. Wacha niwahi, akifika nyumbani asinikose. Binei alimaliza na kuchukua begi lake, huyo akatoka, akimwacha mwalimu yule katika mshangao. Da, mambo yanaanza kuwa mabaya kwa Isaac. Nini kitaendelea? Mzee Alex atachukua uamuzi gani baada ya kugundua Isaac yupo hai? Tukutane kwa mwendelezo zaidi katika sehemu ya 12.